Athalitha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, dhahara ala unasin, alitokea alidhihiri kwa watu, mutafarriqina fi ibadatihim, wametofautiana katika kule kuabudu kwao, wametofautiana katika zile ibada, kule kuabudu. Minhum man ya'budu almalaika, katika wao kuna ambao walikuwa wakiabudu malaika. Tizama Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, tutakuja kufanya khulasa. Msingi wa kwanza alitaka kujenga nini kwa wale ambao wanaofundisha. Msingi wa pili alitaka kujenga nini kwa, na huu msingi wa tatu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhihiri kwa watu wametofautiana watu wao katika ibada, kwa sababu kulidhihiri hoja kwamba sisi bwana usifahamishe na wale, yani wataka kuwafahamisha masayidi na mawe, yani ni majiwe, yani ni mamiti, hawa ni watu wema. Wewe Muhammad, wewe una akili Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sasa akaweka msingi huu kwamba Mtume sallam alidhihiri kwa watu, watu wale si wote walikuwa wakiabudu mawe tu na miti, kuna ambao walikuwa wakiabudu malaika. Pamoja na malaika kuwa ni wema, lakini ibada hii madamu ameelekezewa sio kwa Allah, shirki. Yani hatazami aliyoelekezewa, yatazama ile hiyo umemuelekezea nani. Madamu si Allah ni shirki, awe baba yako, awe bibi yako, awe babu, awe malaika, awe mtume, awe huyu, shirki. Wapo wanaoabudu malaika, minhum man ya'budu al-anbiya was-salihin, kuna wengine walikuwa wakiabudu manabii na watu wema. Wa minhum man ya'budu al-ahjara, kuna walikuwa wakiabudu mawe, wal ashjara na miti. Wa minhum man ya'budu ash-shamsa wal-qamara, kuna walikuwa wakiabudu jua na mwezi. Waqatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mtume wote alipambana nao, walam yufarriq bainahum, hakutofautisha kati yao, kusema huyu ana nafuu, huyu kadhi, tofautisha. Wadalilu qawluhu ta'ala waqatiluhum, pigana nao, hatta la takuna fitna, mpaka isipatikane fitna, isiwe fitna, maana shirk. Wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, na dini yote kwa ajili ya Allah, khalisan lillah, tauhid. Wa dalilu shams, hapa ameleta aya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, aya yenyewe inaonyesha aliamua pigana nao wote, waqatiluhum. Sasa anataja dalili ya baadhi ya vitu walivyokuwa wakiviabudu. Dalilu shamsi wal qamari qawluhu ta'ala wa min ayatihi, miongoni mwa alama za Allah, alama za kumjua Allah tabarak wa taala, al-lailu wan-naharu, siku na mchana, wash-shamsu wal-qamaru, jua na mwezi. La tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar, msisujudie jua wala msisujudie mwezi. Wasjudu lillahi, lakini msujudieni Allah alladhi, ambaye khalaqahunna, kaumba hivyo. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa kweli nyinyi Allah pekee mnamwabudu, ikiwa kweli nyinyi mwamwabudu Allah pekee, basi sujudieni Allah tabaraka wa taala, muache kushirikisha, muache kuabudu jua na mwezi. Wa dalilu almalaikati qawluhu ta'ala, dalili ya malaika ni kauli yake Allah, wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wan nabiyina arbaba, wala hawezi kukuamuruni, hawezi nabii akakuamrisheni an tattakhidhu almalaika, kuwafanya malaika, wan nabiyina, na manabii, arbaba, kuwa ni mabwana. Hawezi kufanya hivyo, kwa maana kulikuja madai ya watu wakiabudu kuabudu malaika, wanaoabudu al-anbiya, na ikawa madai yao wanaonyesha kama vile jambo hilo ni jambo lifaalo, jambo lifaalo.
Kwa Allah tabarak wa taala akalipinga kwamba hilo haliwezekani. Allah tabarak wa taala anasema ma kana libashari, haiwi kwa mtu yoyote, an yutiyahu Allahu alkitaba walhukma wannubuwa, Allah ampe kitabu, ampe hukmu, ampe nubuwa, halafu huyo awaambie watu kunu ibadan li min dunillah. Kwa tumesema hapa hii amri wala yaamurakum ni nani? Ni nabii, kwa sababu walikuja na madai kwamba haya ni mambo wao wamefundishwa, wamearithi, wamepata kwenye vitabu. Ndio Allah asema haili kwa mtu yoyote ambaye Allah atampa kitabu, atampa hukumu, atampa nubuwa, alafu awe na tabia hii, awaambie watu kuweni waja wangu, yani mniabudu mimi. Lakini atawaambia kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wan nabiyina arbaba ay amurukum bilkufr ba'da idh kuntum mu'minin, ba'da idh kuntum muslimin. Hivi kweli akuamrisheni kufru baada ya kuwa ninyi mlikuwa ni Waislamu? Hilo halimu. Wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wan nabiyina arbaba, kwa sababu watu walikuwa wakiabudu malaika, watu walikuwa wakiabudu nabii. Kwa Allah anakanusha, haiwezekani nabii, kama kuna nabii yoyote libashari, nabii yoyote, kuna mtu aliyepewa utume alafu awaambie watu sifa hizi, nyinyi mwazua uongo, mliabudu malaika, mliabudu nabiyina kwa sababu tu ya hawa zenu, si amri iliyotoka kwa nabii yoyote. Umeelewana hapo? Dalilu al-anbiya qawluhu ta'ala wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, kumbuka aliposema Allah kumwambia Isa mtoto wa Maryam, a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, hivi wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu ni waabudu wawili kinyume cha Allah tabarak wa taala? Qala, akasema Isa, subhanaka, utakasifu wa kila mapungufu na aibu ni wako wewe. Ma yakunu li, hai ma yakunu li, haiwi kwangu mimi, an aqula, kusema, ma laysa li bihaqi, yale ambayo mimi sina haki, sina haki ya kusema hivyo, basi haiwi mimi ni mwenye kuyazungumza. In kuntu qultuhu, ikiwa mimi niliyasema hayo, faqad alimtahu, Allah wewe umefahamu hilo. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub, wewe unayajua yaliyoko katika nafsi yangu na mimi siyajui yaliyo katika nafsi yako. Wewe ni mjuzi mno wa mambo yaliyofichika. Haya Allah atamwambia Isa yaum alqiyama, sababu kuna watu walimwabudu Isa na walimwabudu mama yake. Isa ni nabii, mama yake ni katika salihin, katika watu wema, Maryam. Kwa hiyo kumbe kuna watu waliabudu mitume na kuna watu waliabudu nini? Watu wema. Umeelewana eh? Sheikh anasema ودليل الصالحين, na dalili ya watu wema, qauluhu ta'ala ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhabahu. Ulaika, hao, alladhina ambao yad'una, wanawaomba. Aya hii wamesema mufassirun imeteremka wako wanaosema kuwazungumzia kikundi cha watu kilikuwa kikiabudu kikundi katika majini. Kile kikundi cha majini kikasilimu bila hawa watu kujua. Kwa wakati wanawaomba wale majini, majini wao washasilimu, wao wenyewe wanamuelekea nani? Allah tabaraka wa taala. Na wako wanaona imeteremka kwa Isa na mama yake, au Isa wanaona wengine imetoka kwa Isa na Uzair. Ala kulli, tuelewe hii maana, ulaika alladhina yad'una, hao ambao wanawaomba. Kwa ulaika hapa muradi wake ni wale wanaotendewa, hao ambao wanawaomba, kwa maana kinyume cha Allah, yabtaghuna ila rabbihimul wasila, wao wenyewe watafuta kwa Mola wao nini?
Njia, yani wao wamuelekea Allah, alafu hawa wanaoabudu au wanaomba wawaomba hawa ambao wao wenyewe wanamuomba nani? Allah. Ayyuhum aqrabu, ni nani kati ya hao wale wanamuomba Allah mubashara au hawa wanawaomba wale ambao wanamuomba Allah? Nani yuko karibu na Allah? Wayarjuna rahmatahu, kwa sababu wao si lengo wanatafuta ukaribu, alqurba. Tizama qurba hiyo, hii qurba hii ndo kirusi hichi, hichi ndo kirusi hichi mpaka leo kimo hichi. Sisi bwana amesema Allah, wa idha salaka ibadi. Kuna bwana mmoja yule Izzuddin tumemsikia, kwa Allah ana waja wake. Japo mwenyewe alisema hii ya nisba, jinsi alivyokuwa naye hajielewi. Ana waja wake, kwa lazima upite kwa waja wake, yani ndio mashehe zao wa tariqa, ule ukaribu. Hii ndio tatizo na ndio ila ya ibada anaelekezewa soko Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah anauliza hapa, ayyuhum aqrabu, kwa sababu lengo la kuwapitia hawa sikutaka alqurba. Ikiwa wale mnaowaelekea wao wenyewe wanamuomba nani? Allah. Sasa nani atakuwa karibu na Allah? Huyo alomwelekea Allah mubashara, au wewe unapitia anayemwelekea Allah? Umeelewa? Hii aya ataka utulivu kidogo, sio kwenda kuwadanganya watu au kumdanganya mke. Unaweza kuwa na mkeo ukawasomesha ukamdanganya. Tulia. Ulaika alladhina yad'una, hao ambao hawa wanawaomba. Tumesema imma ni kikundi cha majini ambacho chaombwa lakini kimesilimu, kwa sababu watu hii tabia ilikuwepo, walikuwa wako rijali katika insi, innahu kana rijalun min al-insi yauduna birijali min al-jinn fazaduhum rahaq. Kwa hii tabia ilikuwepo, lakini wale rijali au kikundi katika majini wenyewe nao wakasilimu, wakawa wenyewe pia wanamuomba nani? Allah. Sasa hawa wanazoea kuwaomba majini, majini nao washasilimu, wanamuomba Allah. Ndio Allah anasema hao wanaowaomba, si maana hawa wanaoomba, ulaika alladhina yad'una, hao ambao yad'una, hawa wanawaomba, yabtaghuna ila rabbihim alwasila, hao wanaoombwa sasa wao wanatafuta kwa Allah wasila, yani njia ya kufika kwa Allah, kwa maana wanamuelekea Allah kwa kutenda matendo mema. Wayarjuna rahmatahu, nimeiruka ayuhum aqrab, lakini wanataraji hawa wanaoombwa na hawa waombaji, hawa wanaoomba wao wenyewe wataraji rahma za nani? Za Allah. Ayuhum aqrab, sasa ni nani sasa, muomba au anayeombwa? Anayeombwa. Kama nyinyi mwawaomba hao mwataka qurba, hawa wenzenu washashtuka, washasilimu, wamemwelekea Allah pekee. Sasa kama hii kuwaelekea hao na kutaka ukaribu, nani sasa mkaribu zaidi? Ni yule anamuomba Allah tabarak wa taala. Wayakhafuna adhabahu, na hao wanaoombwa wanaogopa adhabu ya nani? Ya Allah tabarak wa taala. Nyie bado mmekaa mwang'ang'ana mwawaomba wao, hali ya kuwa wao wenyewe washarudi kwa Mola wao. Kwa hii ni dalili hawa waliokuwa wakiombwa walikuwa ni watu gani? Wema, kwa sababu wana sifa yabtaghuna ila rabbihim alwasila, wana sifa yarjuna rahmatahu, wana sifa wayakhafuna adhabahu. Na hizi ni miongoni mwa sifa za watu wema. Hawa ndio walikuwa wakiwaelekea. Meleka aya hiyo tumesema imma imeteremka kwa watu katika jini, katika wanadamu walikuwa wakiwaelekea kikundi cha majini, wale majini wakasilimu, au imeteremka wanasema wengine kwa Isa na Uzair, ila ghairi dhalika min aqwal ahli alilm. Almurad ni kwamba hii ni dalili wale wanaoelekewa wanaoombwa ni watu wema. Wa dalilu alahjar wal ashjar qawluhu ta'ala afara'aytum allata wal uzza wa manata athalithata al-ukhra. Wa hapa wametajwa Lat na Lat maana ni rajul kana yalitu linnasi as-sawiq, ni mtu ambaye alikuwa anafanya ikramu fulani, kutoa baadhi ya aina ya vinywaji.
Katika wakati wa haji, kwa watu wakamuadhimisha kwa sababu ya ihsani yake. Fasaru au fasara yu'badu fil mawdi' alladhi kana fihi, sehemu ambayo alikuwa yupo watakuwa wanamwabudu. Na Manata hii ni sakhara, ni jiwe, kana tu'badu fi Bani Huzaili, Bani Huzaili walikuwa wakiabudu jiwe hilo. Ndo Manata. Na Uzza ni shajara, ni mti ulikuwa biqurbi Makka fi tariqi Jidda, mti ambao upo karibu na mji wa Makka katika njia ya kuelekea Jidda. Na huu ndio mti ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpeleka Khalid ibn al-Walid au kate, kama alivyotaja haya al-Imamu An-Nasa'i katika Al-Kubra. Kwa hiyo hawa hivi vitu vitatu, imma Manata ni sakhara au ni sakhara, ni jiwe, ni jiwe sawa sawa, jiwe kubwa. Na hizi itikadi zipo, kuna baadhi ya miji watu ukiona jimbuyu kubwa, watu wa so bure. Au kama kule kwetu kuna sehemu katikati hivi ya maji pana mawe, yani kwenye maji hivi kule ufukweni, lakini kwa mbali kama vile watu wawili waliopeana migongo imeelekeana hivi. Kwa watu wasema wale walikuwa watu wale, lakini mawe. Shirki bana ina story sana. Yaani watu wa mambo ya shirki shirki, uongo uongo na kuzua, kama vile ambao watu walikaa wakageuzwa kuwa mawe. Kwa mawe haya makubwa ambayo sio ya kawaida, miji miti mikubwa kubwa, kama vile vinyamkera. Vinyamkera ukaenda viko chini ya mijibuyu mikubwa, kuta kinyamkera kama kijibanda hivi kimetengenezwa, lakini chini ya jimti kubwa. Hata waganga waganga porini, viungu viungu wakuta chini ya miji miti. Hizi ni silka za kishirikina shirikina. Kwa hiyo tumesema Manata ilikuwa ni sakhara, walikuwa Banu Huzaili wakiabudu. Vile vile Allata tumesema asili yake huyu ni mtu, alikuwa ni mtu wa kufanyia ikram hujjaj, watu kwa sababu ya ihsani wakamuadhimisha, alipokufa kwenda kwenye kaburi lake. Na Uzza asili yake ni mti upo karibu ya mji wa Makka katika njia ya Jidda. Kwa hiyo Allah tabarak wa taala anasema afara'aytumul Lata wal Uzza, hebu nipeni habari kuhusiana na Lata na Uzza wa Manata na Manata ambaye ni athalitha. Huyu Manata ni watatu, mwingine watatu, kwa maana athalitha ni watatu katika hivyo vitatu. Naelewa hii athalitha nikisema maana laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, yani watatu katika tatu. Umeelewa? Watatu katika ile idadi ya tatu, huyu ni watatu katika idadi ya tatu. Umeelewa? Ije kwa Kiswahili thalithu thalatha, umeelewa? Wa Manata thalithata al-ukhra, na Manata ambaye ni thalitha, watatu mwingine, kwa maana katika hiyo vinavyoabudiwa kinyume cha Allah tabaraka wa taala. Kwa hii ni dalili ya kuwa watu walikuwa wakiabudu ahjar na ashjar. Umeelewana? Jiwe ni lipi hapa? Manata. Na mti ni nini? Uzza. Na mtu ni nani? Ni Lata asili yake. Lakini ndio watu wakawa na wako juu ya kaburi, kaburi nalo pia juu yake ndio itakuwa ndio hivyo hivyo, mawe mawe hayo na michanga. Wa hadithu Abi Waqid al-Laythi, hadithi Abi Waqid al-Laythi radiyallahu anhu qala kharajna ma'a an-nabi, tulitoka sisi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam ila Hunaini, tukielekea Hunaini. Wa nahnu hudatha'u ahadin bikufri, na sisi ni wageni, ni wageni, hudatha ni wapya, ni wapya kwa maana tunaotoka katika ukafiri, ni watu wapya kwa maana hatukusilimu siku nyingi, bado Uislamu hatuujui. Hadithul ahadi ni mtu kwa jambo lolote ana mauni hadithu ahadi bikadha, manake ni mgeni, mgeni kwenye jambo fulani, si wa zamani, hana uzoefu, sio mkongwe. Kama kule shule ni wale form 1 naita njuka, watu wanaita njuka form 1.
Kwa mkiingia na beba konzi kidogo na vijana form 4 na nini, maheri boy ndio unafanyishwa kazi sana, alafu naye baadaye nao unakuwa mwerevu, unakuwa mzoefu, mkongwe wa shule. Ndio hivyo. Kwa hawa anasema sisi tulikuwa hudathau ahadin bikufr, kwa maana ni watu ambao hatukusilimu siku nyingi, kwa maana tunatoka katika ukafiri muda mfupi sana tumeingia katika Uislamu. Walilmushrikina sidratun, na wakati tunaelekea Hunain hali ya kuwa tuna sifa hii. Hii ni sifa inaonyesha watu walikuwa hawafahamu bado tauhid vizuri, bado hawaifahamu shirki kisawasawa. Wana washirikina sidra, na wana washirikina sidra. Sidra ni mkunazi. Yakufuna indaha, wanaketi na kulazimu hapo chini ya mkunazi kwa ajili ya kutaka baraka. Wayanutuna biha aslihatahum, na wananing'iniza, ay yualliquna biha aslihatahum, wananing'iniza kupitia hiyo sidra au kwenye huo mkunazi waning'iniza silaha zao. Yuqalu laha, huo mkunazi una jina waitwa dhatu anwatin. Al-Imamu Ibn al-Athir anasema hili ni jina maalum, ni jina maalum ulikuwa ukiitwa hivyo. Na wako wanasema ulama wa lugha dhatu anwat, anwat jamu ya naut, kullu ma yuallaq bihi, kila kitu ambacho chaning'inizwa kitu fulani chaitwa dhatu anwat. Hivyo wanasema ahlul ilm. Ala kulli, huu ulikuwa ni mkunazi ukiitwa hivyo kwa watu wenyewe, wenda waeka pale panga, kwa panga ikiwa imening'inizwa pale, basi jue panga hiyo wenyewe kwa kitakidi itakuwa ya kata sana hiyo. Kama leo ni bunduki ukiweka hapo, basi ujue haikosi. Tumeelewana eh? Kama ni mvuvi anaochukua mshipi na ndo wanawake ndio auweka hapo, wale wavuvi wa kurambaza. Wayanutuna biha aslihatahum yuqalu laha dhatu anwat famararna bisidratin, anasema sisi tukapita kwenye mkunazi mwingine. Ingelikuwa ni ule ule ungekuja na alifu na lam, lakini tukapita kwenye mkunazi mwingine nasi kwa vile tulishaona kule. Faqulna, tukamwambia ya Rasulullah, ij'al lana dhata anwat, sisi hebu tupe bwana, tufanyie dhata anwat na sisi mti wetu wa kuning'iniza silaha, kama lahum dhatu anwat, kama wao walivyokuwa na dhatu nini, na dhatu anwat. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema subhanallah, hadha kama qala qaumu Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha walladhi nafsi biyadihi latarkabunna sunnata man kana qablakum, katika riwaya. Kwa hiyo wale mabwana nao kwa bwana Mtume, tujalie nasi tufanyie, kwa sababu ndio rasuli kiongozi, yani na sisi kama ni huu tupe fursa, turuhusu nasi tuning'inize silaha zetu. Bwana Mtume akasema subhanallah. Angalia bwana Mtume sallam namna alivyofananisha jambo lao hilo. Alisema subhanallah, haya mnaosema kama vile Banu Israili alivyomwambia nani? Musa, ij'al lana ilahan. Yani hawa jamaa na mtume nani anajua balaa? Hii ni tashbihi gani? Hawa watu walipita kwenye mkunazi. Mkunazi wa mwanzo waliopita wameona wale washirikina wamening'iniza silaha tabarrukan, si kwamba walikuwa wanasujudu pale, si walikuwa wanaomba wameelekeza mikono kwenye mkunazi. Ni itikadi kwamba hii silaha ikining'inizwa kwenye mkunazi huu, basi hapa pana baraka, huu mkunazi una baraka, hii silaha itakuwa kadha, itapata ubora fulani. Umeelewa? Leo hawa mabwana wanakwenda kwenye makaburi ya mawalii, wanakaa wanasema pana siri pale inatoka kule inawaingia wao, tumekuja kutaka baraka. Mtu anajipangusa na kaburi. Hili linatofautiana gani na wale washirikina waliokuwa wakiweka silaha zao kwenye mkunazi? Bwana, pale pana baraka, pamelazwa wazee masharifu, mawalii wako pale, kwa ndio maana tunakwenda pale kupata baraka.
Ndio hii baraka walikuwa wakiitaka wale mabwana kwa kuning'iniza silaha zao kwenye mkunazi. Huyu ndio Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, anaandika, anafundisha watu, anawafundisha watu, ndio maana walielewa tauhidi, dola ya tauhidi ikasimama. Namna ukileta mtu wote ukimfundisha leo kweli, kama wale kuweka ile silaha kwenye mkunazi. Mtume alisema kama qalat banu Israila li Musa ij'al lana ilaha. Alafu tizama banu Israili walichokitaka wale kumwambia Musa ilikuwa nini? Baada ya kuwaona watu wana nini? Kisa kile cha Bani Israila, baada ya kuvuka wameona watu waabudu wasiokuwa nani? Allah. Wametoka katika mikono ya Firauni alikuwa akidai yeye ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo wamevuka, wamekosa subra, wanamwambia Musa, tutafutie ilaha kama wale wenzetu walivyokuwa na nini? Na ilaha au aliha. Mtume anasema kama adatu tashbihi, si ndio? Sababu mimi sijui nitambaye kidogo au nisimame au nitembele. Mimi mshaelewa hivi. Ukielewa haya masomo, kuna mtu ubadul qubur aweza kukaa mbele yako. Haya mnayotaka nyinyi, bwana Mtume anawaambia haya mnayotaka nyinyi sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba tutafute mkunazi, niwape mkunazi wenu nanyi niwaruhusu mchukue silaha mzining'inize. Hawa masahaba ambao ni hudatha ahad walikuwa wanaitakidi mkunazi ni ilah, eh? Pamoja na ugeni wao walikuwa hawaswali, walikuwa waabudu Allah. Hawa waliitakidi kwamba na wao silaha zao wakizika katika huo mkunazi zitakuwa na nguvu kama vile hawa washirikina silaha zao walivyozika kwenye nini? Mkunazi. Kwana ndio mtu asema msifanye sisi hatuna akili, kwa sababu tunaabudu pale. Yaani sisi tuabudu maiti, yani sema tufanya hatuna akili. Hicho mnachokiitakidi ndio ambacho masahaba walikitaka. Hawakuitakidi wala hawakufanya, walikidai kwa Mtume. Mtume hilo akalifuta, sio jambo la sawa. Lakini jambo gani la kuning'iniza nini? Silaha juu ya nini? Ya mkunazi, ili silaha hizo zipate nini? Baraka ziwe na silaha. Kama upanga ukiingia sasa, ima utapata ile ndo bahati wanaita kwamba utakuwa sasa upanga huo ukiingia kwenye shingo, shingo imedondoka. Kwa maana haya mambo yapo. Kawaida ni hata maaskari kama amekwenda vitani na ana AK47 na akaua watu wengi, mtu akuta ibusu abusu mzigo kwamba mzigo leo nimekubali leo meua 15 bwana, mtu agusa mzigo au busu ule mzigo, auweza akaurusha juu kwa sababu ajua chuma leo, chuma kimefanya, chuma kimedondosha leo. Sasa watu hicho walikuwa wakitafuta kupitia nini? Ule mkunazi unaning'iniza. Nao masahaba hawa ambao ni hudatha ahad, anasema nao wakaona kama na sisi, kwa sababu Hunaini walikuwa wanakwenda vitani, sio enda kula ubwabwa, hawaendi maulidini hawa. Hawa walikuwa waendi maulidini kula ubwabwa, walikuwa enda vitani, na sisi tupate nini? Mkunazi, tuzining'inize silaha zetu, zikitoka hapo tukifika vitani huko tutakuwa paua tu. Hilo Mtume akalifananisha na madai ya Bani Israila kumwambia Musa awajalie ilaha. Mnakuja kufanya hii shirki mnazifanya ni mdanganya. Ndio maana shekhe haya masomo aliyarakiza na watu wakamuelewa, na hivi ndio sababu walimchukia Shekhe Muhammad bin Abdul Wahhab. Ndio maana kitu muhimu sana sisi tutoeni elimu tu kwa watu, watu watatuelewa insha Allah taala, na watu watawajua kama wajamaa wanaabudu makaburi. Tumeelewana bwana? Naam. Kwa ukirudi katika sura Al-A'raf ya 138 ukikisoma kisa utaona wale madai waliodai Bani Israili kumwambia Musa.